Lazima kuna mafanikio wafanyeje? Wayaone. Unajua saa nyingine tunatukanwa kwa sababu tunaenda kuhubiri Injili. Hatuna tunavyoonyesha. Hatuna tunavyofanyaje? Tunavyoonyesha. Mama mmoja hajaokoka, ulimuomba akuongezee kodi juzi kwenye ukoo. Alafu kesho unaenda kumwambia twende kanisani, anakuambia wewe unayekosa hadi kodi. Anakuambia ni kukosa kwako kodi sasa saa nyingine ni makanisa unaenda kila siku. Umeshakuwa mwewe. Yaani nakwambia kumuokoa mtu kama wewe sio rahisi. Lazima kuna vitu uvionyeshe kabisa. Hebu sema tena amina. Nakwambia injili ambayo haina cha kuonyesha, wapendwa, hiyo injili ni ngumu sana. Hiyo injili ni ngumu sana. Na ndio maana hebu sema tena amina. Kuna watu mimi niliwahi kuombea kwenye ukoo wangu, niliwahi kuomba waumwe ili niende kuwaombea. Niliwahi kuomba wafanyeje? Waumwe. Nikamwambia Mungu, leta ugonjwa ule ambao hata wakienda kwa waganga, waganga watanyosha nini? Mikono. Mzee wangu anaenda kwa mganga mmoja, anamwambia una kijana mmoja wa kiume mdogo, huyo ndo tanzi, ndo tatizo kwenye familia yako. Mzee wangu akaja amekasirika, nikamwambia baba usikasirike, njoo nikuombee uone kama hautapona. Njoo nikuombee uone kama utafanyaje, hautapona. Nikasafiri natoka kama naenda Bukoba, nikambandikia mkono, hebu sema tena amina. Nikamwombea na kweli ugonjwa ukafanyaje? Ukayeyuka. Akasema hakika hapa kuna Mungu. Sasa hivi nimemfikisha mahali pazuri. Sasa hivi naamini Mungu anaokoa bado, lakini naamini waganga wanafanyaje? Kwake anapiga anasema endelea kutuombea na sisi tunaendelea kushughulika huku na wewe pambana huku. Namwambia hapana, hapo ndo unaharibu. Sema tena amina. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Mungu akupe power leo. Ukitoka mahali hapa kwenye ukoo wataona kwamba wewe ni shujaa sio wa kawaida. Wewe umechagua fungu jema. Wewe umejipata mahali sahihi. Umejipata mahali sahihi. Sema Bwana, nifanye kuwa shujaa leo kwa jina la Yesu. Kwa unaona mtazamo wa Gideon. Hebu sema tena amina. Anaona ndugu zake wote ni nini? Ni maskini. Na yeye anaanza kujiona ndivyo halivyo. Lakini mbingu zinasema huyu ni shujaa. Kumbuka huyu Gideon ndo anakuwa mwamuzi, ndo anakuwa nini? Ni kiongozi mkuu. Kwa lugha ya sasa hivi kama waziri mkuu. Niambie, waziri mkuu anapepeta ngano, anapepeta nini? Hapo ndo uone kabisa kwamba mashujaa wengi walivyofichwa. Hebu sema tena amina. Nataka nikwambie hali ngumu ulionayo, Mungu akusudia uwe hivyo. Kipo kilichokufanya uwe hivyo. Hebu sema tena amina. Kipo kilichokuweka kwenye magumu. Leo natoka kwa jina la Yesu. Leo natoka kwa jina la Yesu. Sema natoka kwa jina la Yesu. Sema natoka leo kwa jina la Yesu. Uko tayari tuuvunje huo mtazamo? Sema kujiona maskini, kujiona mnyonge, kujiona siwezi, kujiona haiwezekani. Sema kwa jina la Yesu, navunja huo mtazamo. Navunja huo mtazamo. Sema pasuka, pasuka vipande vipande. Unaweza ukapasua kwa dakika chache hapo. Sema navunja mtazamo mbaya, navunja mtazamo mbaya, navunja mtazamo mbaya kwenye nafsi yangu vunjika, kwenye roho yangu vunjika. Ewe mtazamo mbaya, ninakupasua kwa jina la Yesu. Sema mimi ni mtu mkubwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Pointi ya pili, na kuonyesha mambo yaliyoficha ushujaa wako. Hebu sema tena amina. Wangapi wataanza kujiona wao ni matajiri? Wangapi wataanza kujiona wao ni wahubiri injili? Wangapi wataanza kujiona kupitia wao jamii nzima itaokoka? Wangapi wataanza kujiona hivyo? Nilipookoka nikajipata vizuri, nikaanza kuona kupitia mimi waganga wataacha nini? Uganga. Na kweli niliwasambaratisha pale kama nenda kama uulize, niliacha historia. Niliacha nini? Historia. Nilikuwa naenda kwa mganga namwambia acha hii kazi, acha hii kazi. Ni shuhuda ambazo huwa nakupa mara kwa mara hapo. Siku akinishinda narudi naingia kwenye mfungo, na ndio maana nilifunga sana mimi. Mimi msema tena mimi. Na ndio maana usishangae kuona napenda sana kufunga. Hapa baada ya masaa mawili yanayokuja mbele na kutangazia tatu kavu. Kuna mtu ameanza kuogopa tena. Wewe msema tena amina. Kwa sababu mimi nilipokuwa naenda na naona leo wameniweza, narudi nafunga. Hebu sema tena. Nasema kwa mfungo huu lazima wakija kunigusa. Yaani mimi nilikuwa naona imani yangu, naona kama vile wakija kunigusa wataanguka wafe pale pale. Alafu nashangaa unafika unaona linakugusa kabisa. Mbona litaanguka? Hebu sema tena amina. Najiuliza Mungu hapo unafanyaje kazi? Hebu sema tena amina. Unajiona kama vile bado hujajipata vizuri mbele za nani? Unarudi unazama tena kumtafuta Mungu, unasema lazima siku moja aanguke. Nakwambia kuna siku nilienda akaja kunichoma mkuki akatetemeka nao, akatetemeka nao, akatetemeka nao mpaka akaanguka chini. Hiyo siku, hebu sema tena amina. Imani iliondoka nyumbani, imani imefanyaje? Imeongezeka. Imeongezeka kabisa. Nasema yani inawezekanaje anakuja kunichoma anafanyaje? Anashindwa.
Wapendwa, ukiona mtu imani imeongezeka, kuna vitu vilifanya iongezeke. Sio hivi hivi, sio hivi hivi. Kuna vitu aliviona vikafanya imani ipande. Unapotoka ibadani leo, Bwana akupe kitu ambacho kitapandisha imani yako. Kitapandisha imani yako. Point ya pili, point ya pili. Miungu ya nyumba ya baba yako. Miungu ya nyumba ya nani? Ya baba yako. Wapendwa, hakuna ukoo ambao hujawahi kuwa na miungu. Haupo. Nakwambia ufanyeje? Haupo. Habari za uokovu wapendwa zimekuja, lakini wanadamu walikuwa wameshakuja. Hivyo unanielewa? Nakwambia hivi, kabla uokovu haujaja, ukoo wenu ulikuwa umeshakuwepo duniani. Hebu sema tena amen. Ulikuwa umeshakuwepo duniani. Sasa ulikuwa unaabudu nini? Hapo ndio uone kwamba hakuna ukoo ambao una nini? Hauna miungu. Sasa anayejipata ni yule anayeshughulikia hiyo miungu ya ukoo na kuhakikisha inaachana naye. Hapo ndo utaona anafanyaje? Anapenya, anauona mpenyo wa maisha, anaiona hatima anayoiendea. Hebu sema tena amen. Kwa sababu kuna namna ameiataki miungu ambayo inazuia hiyo hatima, ameiweza miungu inayozuia hiyo hatima. Na ndio maana sasa unaweza ukawa sababu pia ya wengine pia na wenyewe kufanyaje? Kupata mpenyo, kwa sababu kuna namna umeisofisha hiyo miungu. Kwa kazi yako sio ndogo. Hata kama umekuta wazazi wako wameshaokoka, na kuambia ukweli, hakuna ukoo ambao una nini. Kama baba yako alikuwa umekuta ameokoka, babu alikuwa hajaokoka. Kama babu aliokoka, babu mzaa nani? Babu. Ukifuata hiyo orodha utampata ambao alikuwa hajaokoka. Hebu sema tena amen. Na kuna kitu alikuwa anafanyaje? Anakiabudu. Na hizi madhabahu za ukoo ni roho. Wanaokufa ni wanadamu, lakini roho hazifanyaje wapendwa? Asifi, zinaendelea kuwepo. Zinaendelea kuwepo. Zinaendelea kuwepo. Na zinakuwa chanzo cha wewe kusikia. Kwa mfano kama Gideon, Mungu anamwambia wewe ni shujaa. Yeye anakataa, lakini anakuja Mungu anakuja kumuonyesha kwamba sasa nataka nikuonyeshe kwamba wewe ni nani? Ni shujaa kweli kweli kama ninavyosema. Kuna kitu kimeuficha ushujaa wako, na hicho kitu anacho baba yako na anakifuga baba yako. Sasa nenda ukiangushe, nenda ukifanyeje? Ukiangushe. Ukishakiangusha utatoka kama shujaa. Sasa unaona Gideon anaenda kuangusha hiyo miungu ya Baali aliyokuwa nayo nani? Baba yake. Waamuzi 6:25 pale tusome wote. Waamuzi 6:25. Waamuzi 6:25. Anasema ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali. Hebu sema tena madhabahu ya Baali. Tunapozungumzia madhabahu ya Baali tunamaanisha uganga, uchawi. Hebu sema tena amen. Wapiga ramli, wapunga pepo, ni madhabahu ya giza. Anasema ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikata Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na ukamtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Kwa hiyo Mungu anamwambia Gideoni, nenda ukavunja madhabahu na ukapande nini? Madhabahu. Unavunja madhabahu inayonena umaskini kwenye ukoo, unapanda madhabahu itakayonena utajiri, unapanda madhabahu itakayonena kufanikiwa, unapanda madhabahu itakayonena kupenya, unapanda madhabahu isiyokuwa na maumivu, unavunja ile inayoleta maumivu, unapanda isiyokuwa na maumivu. Ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akutumie kama alivyomtumia Gideoni. Mungu akutumie kama alivyomtumia Gideoni. Uipasua madhabahu inayonena maumivu kwenye ukoo. Angalia sasa kilichokuwa kimeficha ushujaa wa nani? Wa Gideoni, madhabahu ya Baali ya baba yake. Na baba yake hajui kama hii madhabahu ni shida. Baba yake anadhania ni msaada wa familia, kumbe ndo maumivu ya nini? Ya familia. Gideoni alipoivunja, mzee Yoash baba yake Gideoni anashangaa, aliyekuwa anapepeta ngano anatangaza kuwa waziri mkuu. Wapendwa, hii ni jambo la ajabu, ni jambo la ajabu sana na linashangaza. Na wazee wetu sio kwamba kufuga hizo madhabahu za miungu, sio kwamba walikuwa wanamaanisha tuharibikiwe. Walikuwa wanamaanisha tu wanatusaidia. Kumbe ndivyo wanavyofanyaje? Wanavyotumaliza. Hebu sema tena amen. Ni sawa sawa na mtu anayeenda kwa mganga sasa hivi. Anasania anaenda kupata nini? Msaada. Yaani yeye anasema anaenda kupata msaada, yamenizidia. Magumu yamefanyaje? Lakini ndo anaenda kuongeza matatizo mara ngapi? Mara 7. Huko huko wengine ulikuwa na nyota nzuri, iliibiwa siku ulipoenda kwa nani? Kwa mganga. Shetani hakuacha wakati umeshajipeleka, hakuacha tena. Ataanzia hapo, na ndio maana kuna wengine hadi chale ziko kwenye ulimi. Nakwambia ukweli. Hadi kwenye nini? Muone, uone shetani alivyo. Uone shetani alivyo mpaka anakuambia leta ulimi tufanyeje? Tuuchanje.
Anatafuta nini? Anahakikisha anakunyang'anya sio tu utu wa nje na wa ndani. Na wenyewe anaenda nao, lakini leo atapasuka kwa jina la Yesu. Leo atajuta kwa nini alikuibia hatima yako. Sema lazima arudishe ushujaa wangu. Sema lazima arudishe ushujaa wangu. Napasua kwa damu Yesu. Napasua kwa damu Yesu. Napasua kwa damu Yesu. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Kwanza mstari wa kwanza anasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Hebu sema tena amen. Anamwambia toka kwenye nyumba ya nani? Ya baba yako. Kwa nini atoka kwenye nyumba ya baba yake? Yaani anamwambia ukitoka kwenye nyumba ya baba unaenda kubarikiwa. Je, nyumba ya baba ilikuwa na nini? Nyumba ya baba ilikuwa na nini? Nyumba ya baba hairuhusu kabisa Ibrahimu afanyeje? Abarikiwe. Babu wa Ibrahimu alikuwa anaitwa Mzee Naori na baba yake anaitwa Tera. Sasa muabudu miungu alikuwa ni Mzee Naori, babu yake nani? Ibrahimu. Sasa kijana amejipata ameenda kumtafuta nani? Mungu. Na Mungu ameonekana na anataka afanyeje? Ambariki. Lakini Mungu akiangalia kwa ng'ombe zilizoko kwenye nyumba yao hizi, hawezi akabarikiwa huyu. Kubarikiwa kwake ni kukubali kufanyaje? Kutoka na kuonyesha nyumba ya baba. Hebu sema tena nyumba ya baba. Na kuambia kuna watu wamefichwa na nyumba ya nani? Nyumba ya baba. Ninaposema nyumba ya baba sianzii kwa baba yako mzazi tu. Nawaambia baba wa baba yule, baba yule wa baba wa kwanza. Wengine hata baba yako amjui. Wengine hata babu amjui, babu mwenye miungu. Ni mambo ya kale sana, lakini yanaendelea kuwepo. Leo tunahitaji vitu vya kale. Leo tunapasua vitu vya kale. Sema kwa uwezo huu nilionao, kwa unyonge huu unaoonekana kwa nje, naamini Bwana ataniwezesha leo hapo. Nitaiangusha hiyo madhabahu. Mungu anamwambia Gideon, nenda kwa uwezo huu huu. Na ndio maana kuna watu wameitafuta hatima imeshindikana kwa sababu miungu ya nyumba ya nani? Ya baba. Hii ni hatari sana. Nakumbuka wewe sasa. Hebu sema tena amen. Unalikumbuka somo langu la koo tatu zinazoinua nini? Taharuki. Koo ngapi? Tatu. Sasa miungu inayokuhusu wewe, miungu inayofanyaje? Inayokuhusu, kuna kwa baba, lakini kuna kwa mama, panaitwa ujombani, lakini kuna ukweni kama umeshaoa. Koo ngapi? Kuna ukoo wa ukweni kwako na wenyewe umenunua. Sema tena amina. Kuna ukoo wa ujombani na kuna ukoo wa baba kabisa, wa baba. Hizi ni koo tatu ambazo ziko tofauti tofauti na zote zinakuhusu.